Huku ulimwengu ukijitayarisha kusherehekea siku ya uhisani duniani, watetezi wa kina mama katika kaunti ya Homa-Bay wamelalamikia hali duni na upweke unaowakumba wanawake hasa katika vijiji mbalimbali katika kaunti ya Homa-Bay, hali ambayo wanahofia itadidimisha juhudi zao za kupigania usawa wa wanawake katika jamii. James Latano alizuru kijiji cha Nyadenda, eneo bunge la Suba Kusini, na hii hapa taarifa yake.
Karibu katika kijiji cha Nyadenda, eneo bunge la Suba Kusini, kijiji ambacho wanawake wengi wamebaki wajane huku wengine wakiachwa tu na waume zao, hivyo basi kuwalazimisha kujitwika jukumu la kuongoza boma yao, hali ambayo inawalemea kila uchao ikiwa mapato yao ni ya chini zaidi. Hapa tunakutana na Lilian Atieno mwenye umri wa miaka 36, mama ya watoto sita. Mumewe alitoroka boma hili miaka 3 iliyopita na hii ndiyo imesalia kama makazi yake.
You find the fact that somebody has not been empowered, they do not have the means or the how or the what on how to go about their daily ways of living, then even their esteem, even their thinking will not push them to the next level. So you find that these are people who will always be laid back. These are people who will always be moving from poverty to poverty in the next generation to the next generation. But if there is someone who can actually break that cycle by maybe taking a child to school from that particular home, then you've actually broken that cycle. And what will happen next is that that home will have a better ending.
Wanawake watetezi wa haki sasa wameanza mchakato wa kutoa ushauri nasaha na kujenga makazi kwa wanawake walioathirika katika jamii.
Wakipatiwa tu labda elimu fulani ili wajue jinsi wanavyoweza kutunza mazingira, pia kulima na zile pia vile mazao au mazao ama labda wapatiwe mbegu ambao wanaweza kupanda, pia tunapata ya kwamba maisha yao itabadilika.
Aidha, suala la mila potovu zilizopitwa na wakati likisalia kikwazo miongoni mwa wanawake hawa wanaoishi mashinani.
Have the traditional and the retrogressive gender norms that exist in our society, and some of these norms touch on belittling women on participating in leadership. They see women as minute, they see women as people who don't have the capability, which is really contrary to the opinion.
Wanaharakati hawa wanasisitiza kuwa ni bora kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.